Min indillah, atakaye kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, mtume ambaye anasadikisha yale walionayo wao. Nabadha fariqun min alladhina utul kitab, waliweka kundi katika wale waliopewa kitabu, waliweka kitab Allahi, kitabu cha Allah walikiweka waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao, kaannahum la ya'lamun, kama vile hawatambui. Qala wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, na wakafuata yale yaliyosomwa na mashaitani katika ufalme wa Suleiman. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, Suleimani hakukufuru lakini mashaitani walikufuru. Yuallimuna nnasa as-sihr, wakawa wanawafundisha watu uchawi. Aliposema almuallif i'tiyaduhum, maana i'tiyad ay tabdiluhum, i'tiyaduhum tabdiluhum, kubadilisha kwao. I'tiyaduhum ay tabdiluhum amma atahum Allah, kuyabadilisha yale aliyowapa Allah, bikutubi sihr, kwa vitabu vya uchawi. Allah tabaraka wa taala aliwapa kitabu ambacho ni huda, ambayo ni Taurat au Injili. Wakiwa ni Manasara itakuwa ni al-Injil, na ikiwa ni Mayahudi itakuwa ni at-Taurat. Hivi ni vitabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wakavibadilisha vitabu hivi, badala yake wakachukua vitabu vya uchawi, kutub as-sihr. Na suala la uchawi katika Uislamu, uchawi ni kufrun billahi subhanahu wa ta'ala wa kabiratun min kabairi dhunub, la khilaf baina ahli alilmi fi dhalik anna as-sihra, hakuna khilaf baina ahli alilm kwamba uchawi ni kufrun billahi alazim, ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Haijatosha, bali ni kabiratun min kabairi dhunub, na haijatosha mutaati as-sihr, mtu ambaye anafanya, yani yule mchawi mwenyewe, mutaati as-sihr, yule mchawi mwenyewe, hadha kafirun billahi bila nizaa, anakuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hukumu yake mchawi ikithibiti kwamba ni mchawi, anasema Umar bin al-Khattab, haddu sahir darbatun bisayf, haddu sahir darbatun bisayf, mpaka au hukumu ya mchawi anapigwa panga, anauliwa. Mchawi katika Uislamu anauliwa. Kwa hivyo Uislamu ni dini yuharibu sihri wasahara washawadha. Uislamu ni dini ambayo inapiga vita uchawi, inapiga vita wachawi na unapiga vita mazingaombwe. Yote ni haramu katika al-Islam. Na yale yanayosemwa na wasiokuwa Waislamu kwamba Uislamu ni dini ya uchawi, hawajaelewa. Uislamu ni dini. Kuna mmoja nilimsikia anasema hoja yetu sisi kwamba wao wanasema Wakristo majini yote ni viumbe wabaya, lakini Waislamu wanakubali majini. Si kweli. Usahihi ni kwamba majini wako namna mbili, kuna majini wema na kuna majini wa ovu. Kuna majini wema na majini wa ovu. Na shetani sio jini, shetani sio jini. Shetani kad yakunu insiyan wa kad yakunu jinniyan. Shetani anaweza kuwa mwanadamu au anaweza akawa ni jini. Wako majini wema. Wa idh Qur'an inasemaje? Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, na tulipokuletea kundi katika majini wakawa wanasikia Qur'ani. Falamma hadharuhu qalu ansitu, pindi walipohudhuria kusikiliza Qur'ani wakawa wanaambiana wao kwa wao, nyamazeni. Falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin, pindi iliposoma Qur'ani wakarejea kwa watu wao. Kuna baadhi ya majini wanaitwa salihu aljin, salihu aljin, wema katika majini, na kuna wale ambao waovu. Kama ilivyokuwa katika binadamu kuna wema na kuna wale ambao waovu. Kwa Waislamu hawakubaliani na uchawi na ushetani na majini waovu, hawakubali katika alislam, lakini wapo wale majini ambao ni wema. Kwa Uislamu unapingana na masala ya as-sihr. Kwa almuallif rahimahullah anasema Mayahudi na Manasara walikuwa wao ghayaru, walibadilisha vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala walivyopewa kwa vitabu vya uchawi. Na ushahidi ni pale waliposema Allah subhanahu, walamma jaahum rasulun min indillah, na pindi walipojiwa wao na mtume atakayo kwa Allah, Mtume huyu ni musaddiqun lima ma'ahum, alikuja kusapoti yale waliokuwa nayo. Yani Uislamu haupingani na dini sahihi ya Kiyahudi, Uislamu haupingani na dini sahihi ya Kinasara. Tatizo tu ni kwamba unasara na Uyahudi vimeongezwa na kupunguzwa baadhi ya vitu basi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaja kumponda Isa ibn Maryam wala hajaja kumponda Musa ibn Imran. Wote hawa wanasema vizuri katika Uislamu na dini zao walikuja nazo zilikuwa nzuri, lakini wafuasi wao ndio waliobadilisha hizo dini. Lakini shahidi katika aya hii ni pale Allah aliposema wattaba'u ay alyahuda wan nasara ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, yale waliyosoma mashaitani katika ufalme wa Suleiman. Allah akasema wama kafara Suleiman, Suleimani hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, lakini waliokufuru ni mashaitani, waliokufuru ni mashaitani. Kwa hivyo hapa ni suala la kufuata uchawi badala ya vitabu vya Allah subhanahu. Wa madha yustafad min hadhihi almas'ala, tunapata faida gani katika masala haya? Tunapata masala maneno walioyasema baadhi ya wanawachuoni, man lam yaqbalu alhaq, man lam yaqbal alhaq ibtalahu Allahu biqabuli albatil. Man lam yaqbal alhaq, yule ambaye hatokubali haq, ibtalahu Allahu biqabuli albatil, Allah humpiga mtihani kwa kuikubali batil. Mayahudi na Manasara walipopewa vitabu vya Allah walipovikataa, Allah akawapiga mtihani kukubali vitabu vya uchawi. Tumeelewana? Hadha huwa almaana almaqsud. Maana inayokusudiwa hapa, man lam yaqbal alhaq, mtu ambaye hatokubali haki, ibtalahu Allahu biqabuli albatil, kama ilivyokuwa Mayahudi walipopewa kitabu cha Allah wakakikataa, badala yake wakakubali vitabu vya uchawi. Kwa hivyo hivyo, man lam yaqbal at-tauhid ibtalahu Allahu biqabuli ash-shirk, yule ambaye hatakubali tauhid lazima atakuwa mshirikina. Hapa hajakubali tauhid, Allah atampiga mtihani, badala yake awe mshirikina. Wa man lam yaqbal sunna, na yule ambaye hatakubali sunna, ibtalahu Allahu biqabuli albid'a, Allah atampiga mtihani kwa kuikubali bid'a. Wa man lam yaqbal almanhaj as-sahih, na yule ambaye hajakubali manhaji sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibtalahu Allahu biqabuli almanahij almunharifa, Allah atampiga mtihani kukubali manhaj mukhtalifa. Na haya maneno man lam yaqbal alhaq ibtalahu Allahu biqabuli albatil, haya ni maneno ya ahadu salafi hadhihi alumma, ni maneno ya moja katika wanawachuoni wa kisalafi waliozungumza maneno hayo. Wa hadha huwa almaqsud, wallahu a'lam. Qala rahimahullahu ta'ala, almas'alatu as-sabi'ata ashar, mas'ala ya 17, nisbatu batilihim ila al-anbiya, kunasibisha batil zao kwa mitume. Nisbatu batilihim ila al-anbiya, kunasibisha batili zao kwa mitume. Huwa wanafanya mambo ya batil, alafu yale mambo ya batil wanasema ndiyo mienendo ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi wa haya ni kauli yake Allah aliposema wama kafara Suleiman. Kwa nini Allah anasema Suleimani hakukufuru? Kwa sababu Mayahudi walikuwa wanakufuru, wayunsibuna dhalika ila Suleiman. Kitendo cha kufanya uchawi na ukafiri, kwa wao wakawa wanasema kwamba aliyetufundisha na kutuelimisha uchawi ni Suleimani, kwa Suleimani amekufuru. Allah akamwambia hapana, wama kafara Suleiman, Suleimani hakukufuru. Kadhalika kauli yake Allah aliposema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, wao walikuwa wanamwabudu Allah kwa dini ya Kiyahudi ya batil, na Manasara walikuwa wanamwabudu Allah kwa dini ya Kinasara ya batil. Thumma yunsibuna dhalika ila Ibrahim, wanasema hii ndiyo dini ya nani? Ya Ibrahim. Allah akakanusha kwa kusema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara, hakuwa anamwabudu Allah kwa dini hii ya Kiyahudi wala hakuwa anamwabudu Allah kwa dini ya Kinasara. Tumeelewana? Naam.
Lakini yustafadu huna ashya kathira. Kadhalika almushrikuna mimman yantasibu ila alislam, wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ambao wanajinasibisha katika Uislamu, wanafanya ushirikina, alafu ushirikina ule yansibuna ila madha? Ila alislam. Yani mfano wanaopiga ramli wana vitabu na maelezo, bali baadhi yao wana ahadithi za uongo wakijihusisha suala la kupiga ramli. Hawatasema kwamba jambo hili ni batil, la, wanasema ni jambo ambalo limo ndani ya Uislamu na Mtume ima kakiri au kafundisha au karidhia, na wana hadithi wanazitunga katika hilo. Kwa hii ni mwendo wa ahlul batil, yansibuna bawatilihim ila al-anbiya. Tumeelewana? Na kuna baadhi yao wanasema kupiga ramli ni sawa sawa na x-ray tu. Mbona ukienda hospitali unapigwa x-ray unaonekana kwamba umevunjika mshipa? Kwa nini mnakubali x-ray na mnakataa ramli zetu? Tunakataa ramli zenu kwa sababu zina ushirikina ndani yake, wa min wahi aljinn, ni katika wahi wa majini wabaya. Tumeelewana? Kwa kadhalika washirikina katika Uislamu wanafanya kumshiriki hata waganga wa kienyeji, wengi wao ni wale maustadhi, si kweli? Wengi wao ni watu wa dini, wanafanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtu ambaye atakayemwendea arraf, kuhani, kisha akamsadikisha katika yale ambayo ameyasema, atakuwa amekufuru yote yaliyoteremshwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni yule ambaye amemwendea kuhani. Vipi hali ya kuhani mwenyewe? Lakini huyo kuhani mwenyewe ndio shekhe, ndio mwalimu, ndio ustadhi, ndio mwoshaji, ndio mtu wa dini pale kwetu. Na wana hoja zao kwamba yale ni maombi tu, ni dua za vitabu na vitu vingine. Kweli Uislamu haukatai dua za vitabu wala haukatai visomo, lakini kaida ni ile ile aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, u'rudhu alayya ruqakum la ba'sa birruqa ma lam yakun shirkan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nionyesheni hizo rukia zenu zikoje. Wakati usisome tu maneno ambayo watu hawaelewi. Unasoma kwa dakika 20 Yasini 200, inawezekanaje? Kuna Yasini hiyo? Yasini 200 dakika 20. Yasini gani? Kuna maneno mengine katikati unayoingiza hapo. Kwa hiyo sema maneno ambayo yanaeleweka. La ba'sa bil adwiya wal aqaqir, kama anavyosema al-Imam Shafi'i. Kwa Mtume akasema i'ridhu alayya ruqakum, ninionyesheni ruqya yenu ikoje, kwa sababu la ba'sa birruqa ma lam yakun shirkan. Tumeelewana? Kwa hiyo kadhalika ahlul ishrak mimman yantasibu ila alislam yansibuna dhalika ila rasul alayhi salatu wassalam. Kadhalika ahlul bid'ah, watu ambao wanaofanya mwezi wao, watu wa maulidi, si ndio? Ahlul maulid madha yaqulun, wanasemaje maulid? Ni sunna, bali huwezi kuonyesha kwamba unampenda Bwana Mtume isipokuwa ufanye nini? Ufanye maulid. Wakasema man adhama yawma maulidi, hadithi qalu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man adhama yawma maulidi halat lahu shafaati yawm alqiyama, atakayetukuza siku ya maulidi yangu ni bid'a. Maulidi ni bid'a, hayamo ndani ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajawahi Mtume kusema, hajawahi Mtume kufanya, hajawahi kuashiria, hajawahi kuridhia. Masahaba wote wa mpaka wanafariki hakuna hata mmoja aliyefanya hilo jambo, lakini leo ndio dini, ili uone kwamba ahlul batil yunsibuna bawatilahum ila al-anbiya. Sio mambo ya leo haya, hata Mayahudi na Manasara walifanya hivyo. Ndio maana Imam Malik rahimahullah akasema ma lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Ile jambo ambalo katika wakati wa Bwana Mtume lilikuwa sio dini, haliwezi kuwa dini leo, haliwezi kuwa dini leo. Kwa itakavyokuwa, itakavyofanyika maulid ya Bwana, sherehe ya kumsherehekea Mtume alayhi salatu wassalam, la yakunu dinan wala tadayuna. Lakini hule ni mwenendo tu unaofahamika kwamba ahlul batil wanapozusha batili zao ni lazima waziegemeze kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika baadhi ya ahlul ilm wanasema kuna baadhi ya ahlul bid'ah wanafanya bid'a zao wayunsibunaha ila ila al-a'imma. Al-Murji'a wanapofanya bid'a zao za irja wanasema ndio madhhabu ya Imam Abu Hanifa, wanasema ndio madhhabu ya Imam Abu Hanifa. Alikuwa anasema al-imanu huwa al-ma'rifa, imani unaweza kuwa usiswali, usifunge, usifanye chochote, ukawa ni mu'min muda tu unajua kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Imani ni maarifa, wanainasibisha ile Imam Abu Hanifa. Na masufi watu wa dhikiri na kukohoa, yansibuna dhalika ila Shafi'i, wanaegemeza kwamba ndio madhhabu al-Imam wal aimma fi dhalika buraa, na maimamu katika hilo wako mbali kabisa. Maimamu hao wanne na wasiokuwa hao, kanu ala sunnatin bayda, walikuwa ni wanachuoni wa sunna, walikuwa ni wanachuoni wa sunna. Kwa hii alieleza muallif rahimahullah kwamba ahlul batil yunsibuna bawatilahum ila ar-rasul alayhi salatu wassalam, na kupitia njia hii ndio zikazuka hadithi za uongo. Kuna mmoja alishawahi kutunga hadithi yani jamaa, si mwanachuoni, si mtu kutoka kwa Muhanafi, alikuwa anachukia madhhabu ya Kishafii na anamchukia al-Imam Shafi'i, akasema yadhharu fi akhir az-zamani rajulun adarru ala hadhihi al-umma, yadhharu fi akhir az-zamani rajulun ismuhu Muhammad ibn Idris adarru ala hadhihi al-umma min Iblis. Hadithi panatokea katika akhir zamani mtu jina lake ni Muhammad ibn Idris, ana madhara zaidi katika umma huu kuliko Iblis. Muhammad ibn Idris ni Shafi'i, sawa. Muhammad ibn Idris ni Muhammad ibn Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Muttalibi al-Shafi'i. Kwa Imam Shafi'i ana madhara zaidi katika umma huu kuliko nani? Kuliko Iblis. Maneno haya yamesemwa na baadhi ya wafuasi wa Kihanafia, wayunsibuna dhalika ila rasul alayhi salatu wassalam. Mtume hajasema maneno haya, bali Imam Shafi'i imamu min al-aimma, lakini hiyo ndio hali ya ahlul batil wal iyadhu billah. Qala rahimahullah al-mas'alata athaminata ashar. Tayeb, tanaqudhuhum fi al-intisab, yantasibuna ila Ibrahim ma'a idharihim tarka ittiba'i. Kujigonga gonga kwao, tanaqudhuhum, kujigonga gonga kwao fil intisab, katika kujinasibisha inakuwaje? Yantasibuna ila Ibrahim, wanajinasibisha kwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ibrahimu ni abul anbiya, na hakuna mtume ambaye makundi yote wanamsifu isipokuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim ni abul anbiya. Mtume yeyote aliyekuja baada ya Ibrahimu basi ni katika kizazi cha Ibrahimu alayhi salatu wassalam, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nasabu yake inaungana mpaka kwa Ismail, na Ismail ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tayib, kwa Mayahudi na Manasara wao wanamgombea Ibrahim, wanasema dini yao ndio dini ya Ibrahim. Kadhalik Manasara nao pia wanasema, mpaka Majusi wanasema pia dini yao ni dini ya Ibrahim alayhi assalatu wassalam. Lakini katika vitendo vya Ibrahim wanafuata vitendo vya Ibrahim? Aljawabu kalla. Kwa hadha tanaqud fi alintisab. Na wanasema ahlul ilm, min a'zami adillati albatil, min a'zam adillati albatil at-tanaqud, katika miongoni mwa kubwa za dalili kwamba mtu huyu yupo katika batil ni kujigonga gonga. Ukiwa una tanaqud katika misimamo yako, leo mara umesema hivi, kesho umesema vingine, hiyo ni dalili kwamba ima una khata fi maslak au fi niyat, una makosa katika maslak au katika nia. Kwa min a'zami adillati al-batil at-tanaqud, unapokuwa unajigonga. Tukianza mbali, alipoeleza muallif rahimahullahu ta'ala ni hapa kwa Manasara, ndio Manasara na Mayahudi kujinasibisha kwa Ibrahim, lakini wana mukhalifu walivyofanya. Tukija kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndio kwa watu wa bid'a ambao yantasibuna ila Rasul alayhi salatu wasalam, Wa yukhalifuna aqwalahu af'ala, wanajisibisha kwa Bwana Mtume, wanasema kwamba wanampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanapoambiwa bil adillati alqati'a allati la shakka fiha wala irtiyab, dalili za wazi ambazo hazina shaka wala mashaka ndani yake, fuateni dalili hizo. Yukhalifuna qawla, kwa kujinasibisha kwa ahlul bid'a kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, intisabuhum intisabu muzayyaf, intisabu feki muzayyaf, kwa sababu intisabu sahihi ni kumfuata Bwana Mtume katika aliyefanya kwa dalili. Mtume alayhi salatu wassalam amezungumza jambo jepesi ambalo hutakiwi kushikiliwa panga, hutaki mtu akushikie bunduki kurefusha nguo yako. Mtume sallallahu amesema thalathatun, iko katika hadithi katika Bukhari, la yukallimuhumullahu yawm alqiyama wala yanzuru ilayhim wala hum adhabun alim. Watu namna tatu Allah hatawasemesha wala hatawatazama na watapata adhabu kali. Akakariri tena thalathatun, watu wa namna tatu, la yukallimuhumullah wala yanzuru ilayhim wala hum adhab, mara tatu. Abu Dharr akamwambia ya Rasulullah, faman hum? Qala rajulun, wa kwanza, ja'ala Allahu sil'ata, aliyemjalia Allah bidhaa yake, yani hauzi wala hanunui isipokuwa kwa kiapo. Huyo namba moja. Namba mbili, wa musbilun izarahu, na mwanamume ambaye anaburuta nguo yake. Sasa wewe si unasema nimefuata Bwana Mtume, tukutolee hadithi kutoka katika kitabu gani unachotaka? Na hiyo kutoka kwa katango yako pia, kwa sababu hakuna serikali ya Kiislamu. Wewe ulikuwa unataka serikali ndio ikusimamie ili ukate nguo. Ndio wanapotucheka baadhi yao wanasema maustadhi virongo. Mtume ndio kirongo wa kwanza, kwa sababu ndiye aliyevaa na ndiye aliyesema la bas, akasema libasul mu'min nisfu saa, iwe nusu kwa nusu, wala basa ma baina alka'bayn. Lakini pia hakuna ubaya kuvaa mpaka hapa, isiburutike. Lakini ukitaka ile libasul mu'min ambayo ni sahihi, nisfu saa. Haya maneno ameyasema Bwana Mtume. Mtume pia alayhi salatu wasalam katika hadithi nyingine amesema ma zada ala alka'bayn fa fi nar, kitakachozidi kitaingia motoni. Sio nguo tambara itaingia motoni, ni wewe ndio utakaingia motoni, sio nguo. Nguo utaliacha hapa, itachakaa hapa. Ni yule ambaye ni sahibul izar, ndio ni sahibu ish, ni sahibul izar. Kwa mambo madogo madogo kama haya ambayo hayahitaji uambiwe na kiongozi, yanatushinda vipi sisi waumini ambao tunajinasibisha kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam? Kwa ahlul bid'ah intisabuhum ila nabii sallallahu alayhi wasallam intisabun muzayyaf. Al-Ash'ira, tukirudi karibu zaidi, Al-Ash'ira ambao wao wanadai wanamfuata al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari. Kuna kitabu al-Ibana kimeandikwa na al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari ambaye ametubia na kuacha mambo ya nini Ash'ariyya, wao mpaka leo wameshikamana nayo. Fayantasibuna ila shakhsin wa yukhalifuna aqwala. Kadhalika al-Haddadiyya, hata mahaddadi hawa vijana wa kileo yantasibuna ila da'wati Sheikh Rabi', wajanasibisha fao na dawa ya Sheikh Rabi'. Sheikh Rabi' ahyanan yansahu bi umur, anatoa nasaha ya mambo, fayukhalifuna aqwala, fahadha kullu intisabun muzayyaf. Lakini unapojinasibisha kwa mtu kikweli, basi anatakiwa umfuate katika yale aliyokuamrisha. Kwa ahlul bid'a wanasema ahlul ilm min a'zami adillati al-batil at-tanaqud wal-ittirab. Ukimwona mtu anajigonga gonga, jana alisema hivi, jana fulani alikuwa shehe, leo shehe wote umemtoka. Huyu bwana ima alikuwa muongo mwanzo au muongo mwisho. Haiwezekani kwamba fulani alikuwa na elimu jana, leo mmetofautiana, ile elimu imemtoka. Haiwezekani. Elimu atabakia nayo, lakini itakuwa amekosea katika yale masala fulani. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo tusiwe na tanaqudh katika kauli zetu. Usimfanye msomi kuwa asiye msomi kuwa ni msomi, wala asiye msomi kuwa ni nani. Unaweza kusema jamani msomi, lakini amepotea katika jambo fulani. Qala almas'alata at-tasi'ata ashara, mas'ala ya 19, qadhuhum fi ba'd as-salihin, kuwatia dosari kwao baadhi ya watu wema, bifi'li ba'd almuntasibina ilayhim, Kwa sababu ya vitendo waliojinasibisha kwa wao. Kakadhi lyahudi fi Isa, kama vile Mayahudi walipomtia dosari Isa alayhi salatu wassalam. Wa kadhi lyahudi wan nasara fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Mayahudi na Manasara wanawatia dosari Muhammad sallallahu, wanamtia dosari Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kuwatia dosari watu wema kwa sababu ya vitendo vya makosa vya wafuasi wao. Uislamu vile ulivyo unamhukumu kila mtu na kitendo chake. Sisi hatumtii dosari Imamu Shafi'i eti kwa sababu kuna watu wamefuata kauli zake za kimakosa, kwa sababu Imamu Shafi'i yeye mwenyewe shakhsia alishasema, kullu ma khalafa kitab Allah wa sunnat ar-rasul fa huwa ardhu al-ha'id, chochote ambacho kina khalif kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kichukueni kigongeni na ukuta, msikifuate. Ni maneno ya Imam Shafi'i. Imam Shafi'i anasema, idha raaitumuni khalaftu rasula sallallahu alaihi wasallam, mtakaponiona siku nimemkhalifu Bwana Mtume katika lolote, fa'lamu annani majnun, fahamuni akili imewehuka. Kwa haiwezekani aje mtu mfuasi wa Shafi'i awe anafanya kitendo cha makosa, si tukamtia makosa nani? Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ni alimun jahbadh, ni imamun kabir. Hatumtii makosa kwa makosa ya wafuasi wake, tutawatia makosa wafuasi wake, wala hatumtii makosa al-Imam Shafi'i. Mayahudi walipoona manasara wamekosea pale waliposema kwamba Isa ndiyo Mungu, au waliposema ni mtoto wa Mungu, au waliposema moja katika miungu mitatu, hawakuwatia dosari manasara, walimtia dosari Isa yeye mwenyewe. Na Mayahudi na manasara walipowaona baadhi ya wafuasi wa Bwana Mtume au wanaojinasibisha katika wafuasi wa Bwana Mtume wanaabudia makaburi au wanataka waabudie kaburi, hata kaburi la Bwana Mtume wanaweza kuliabudia wao, wakamtia dosari nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika nasaha alizozitoa aliwahi kusema kwamba kaburi langu lisiwe wazi, fa inni akhsha ayakuna, hadithi inasemaje? Ayakuna wathanan, au Aisha anasema khashiya ayakuna qabruhu wathanan yu'bad. Mtume aliogopa kaburi lake isiwe ni mzimu unaoabudiwa. Kwa mtu ambaye anaenda kuabudia kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kosa sio la Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, bali kosa ni ya yule ambaye anafanya hicho kitendo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam faqad barra'a dhimmatahu an dhalik, dhimma yake amekushaiweka wapi? Mbele. Kadhalika wanawachuoni hata almuasirun, hawa jamaa ambao ni alhaddadiya mushaddidun, ambao yantasibuna ila Sheikh Rabi', ni kosa ukija wewe ukamkosoa Sheikh Rabi' katika hilo. Sheikh Rabi' la yansah bidhalik. Sheikh Rabi', sikiliza sauti zake, anawanasihi watu kuwa na ulfa, hasa sehemu hizi za Afrika ambazo ni Uislamu ni mchache. Anawanasihi watu wawe pamoja, anawanasihi watu wawe na subra baina yao wao kwa wao Waislamu. Lakini wanaoyafanya ambao wanajinasibisha kwake yeye hayamtii dosari Sheikh Rabi'. Makosa ya baadhi ya wanafunzi wa Sheikh Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i sio makosa ya Sheikh Rabi', Sheikh Muqbil, ni makosa ya baadhi ya wanafunzi wake, wa in intasabu ilayhi, hata kama watajinasibisha kwake. Makosa ya masufi al-Qadiriyya sio makosa al-Imamu Abdul Qadir al-Jailani. Al-Imamu Abdul Qadir al-Jailani imamu min a'immati ahli sunna. Wale ambao wanasema wao ni Qadiria, yale ni makosa ya wale wafuasi, sio makosa al-Imamu Abdul Qadir al-Jailani. Na ndio maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alimsifu katika baadhi ya mawadhi Sheikh Abdul Qadir al-Jailani katika Majmuu al-Fatawa kwamba ni imamu min a'immati ahli sunnati wal jamaa, ijapokuwa katika baadhi ya mambo ya ibadati alikosea. Na ukitaka uthibitishe hayo, angalia kitabu chake kinaitwa Al-Ghunya, kitabu amekiandika al-Imamu Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Kwa Al-Qadiriya hawajinasibishi kwa al-Imamu Abdul Qadir al-Jailani, kama vile Mashia ambao wao wanajinasibisha wanasema Ashia al-Alawiyya, ina maana al-Alawiyya nisba ila Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa hatii makosa Ali ibn Abi Talib kwa makosa ya Mashia wanaoyafanya, Ali ibn Abi Talib bari'un min dhalik. Tumeelewana sio? Kwa hii ni njia za katika njia za ahlul bid'ah, yaqdahun as-salihin bifi'li al-atba', wanawatia dosari watu wema kwa makosa ya wafuasi wao. Lakini kisunna au kilichokuwa sahihi ni kwamba mtu anatiwa makosa kwa vitendo vyake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na wala mtu hatabeba mzigo kwa mwingine. Kwa yule mtu mwema atabeba mizigo yake mbele ya Allah subhana, wal atba' arru'a alhamad, na wafuasi hawa waovu nao watabeba mizigo yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama ni tajun ala ruusina, na sisi tunawatetea kwa nguvu zetu zote maulama. Na jawabu ni kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilm, kullu ma yukhalifu din ar-rusul, kullu ma yukhalif din ar-rusul falaysa min dini ar-rusul, kila ambacho kina khalifu dini ya mitume basi ufahamu hiyo sio dini ya mitume. Kwa kila kitu ambacho kina khalifu mafundisho ya Bwana Mtume basi ufahamu kwamba hiyo sio dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama wanaofanya jambo hilo wameligeza kwa Bwana Mtume alayhi, wameliegemeza kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Qala rahimahullahu ta'ala, almas'ala al-20, mas'ala ya 20, i'tiqaduhum, itikadi ya ahlul jahiliya, i'tiqaduhum naam, ni sawa au nimeruka? I'tiqaduhum fi makhariqi sahara, itikadi zao katika makhariq, sijui tafasiri vipi Kiswahili, wa amthalihim, na mfano wao, wa annaha min karamati salihin, na kwamba wao hayo mambo ni katika karama za watu wema, wa nisbatuhu ila al-anbiya, na wanaegemeza hayo kwa mitume, kama nasabuhu li Suleiman alayhi salatu wassalam, kama walivyonasibisha kwa Suleiman alayhi salatu wassalam. Tayib, neno makhariq nimeshindwa kulifasiri Kiswahili, lakini mimi nimelielewa na nyinyi mtanisaidia. Makhariq ni wingi wa neno ya khariqa. Khariqa jamu yake ni makhariq, inaitwa makhariq. Na makhariq maana yake ni al-amru al-kharij anil adati al-ma'lufa, ni jambo ambalo limetoka katika desturi ya kawaida. Muujiza.
Inaweza kuwa
Mmeshaelewa? Ni jambo lililokuwa kinyume, mfano kinyume kabisa. Akaja mtu akasimama akafanya haraka nyepesi, makofi hivi, akatoa nyoka. Kile kitendo kinaitwaje? Okay, twende kwenye tafsiri basi. Aingie hata kusema kiini macho sio sahihi. Okay, tafsiri yake ni hivi: khariqul ada, jambo hili ambalo liko nje ya kawaida, in fa'alahu nabiyyun fa mu'jiza, ikiwa atalifanya mtume inaitwa muujiza, sawa. Wa in fa'alahu rajulun salih fa karama, ikiwa atalifanya mtu ambaye si mtume lakini mtu mwema inaitwa karama. Wa in fa'alahu fasiqun au kafir fa sha'wadha. Tumeelewana? Lakini yote inaitwa khariqul ada, yani jambo ambalo liko kinyume na kawaida. Akiwa jambo hilo atalifanya mtume, famadha famu'jiza, kama Musa alayhi salatu wassalam alipoambiwa wa an alqi asak Falamma raaha tahtaz kaannaha jan wala mudbiran, bakora kugeuka kuwa ni nyoka. Kwa kuwa ni Musa ni mtume alayhi salatu wassalam, fahadha madha mu'jiza. Au alipoambiwa wa anadrib bi'asaka albahr, kwamba piga kwa bakora yako bahari, fanfalaka fakana kullu firqin kattawdi alazim, ikagawana bahari ikawa kila upande ni kama jabali kubwa. Kwa kitendo cha Musa ni muujiza. Limadha? Liannahu nabii. Wa ifalahu rajulun salih, ikiwa atalifanya mtu mwema ambaye sio nabii, mfano Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa yuko Madina, lakini kuna jeshi ambalo liko Sham, alikuwa anaongea nalo na walikuwa wanamsikia. Hiyo ni thabit. Alikuwa analielekeza na alikuwa anamsikia Amirul Mu'minin Umar. Fahadhi ish karama, hadhi karama. Au Maryam alayha salatu wassalam, alqawl arrajih, Maryam sio mtume. Kuna khilaf baina ahli alilm, lakini rajih au qaul jamahir ahli alilm kwamba Maryam sio mtume, waliya min awliya llahi subhanahu. Zakaria kama ilivyoelezwa katika Qur'an, kullama dakhala alaiha Zakaria wajada indaha rizqa, alikuwa anapata matunda ambayo hayapo katika msimu ule. Ni jambo ambalo ni khariq, ni jambo kharij anil ada, liko kinyume na ada kawaida. Fahadhi karama min karamati al-awliya. Wa in sadara, jambo hilo likiwa litatoka kwa watu ambao ni fasik au kafir, fahadhihi sha'wadha, ni mazingaombwe kama wanavyofanya baadhi ya watu wao. Kwa bado tunarejea swali letu. Kwa hiyo khariq tunasemaje Kiswahili? Halisemi kwa linatolewa maelezo, utalieleza kwa kimaelezo. Ikiwa ni kwa mtu fasik ni mazingaombwe, ndio khariq, na ikiwa ni kwa mitume ni muujiza, na ikiwa kwa mtu mwema ni karama. Tayeb,
Samahani, kuna muhimu kidogo hapa. Hii ya khilafu kwa Maryam, khilafu kwenye nini?
kwamba yeye ni mtume au si mtume?
Yaani kuna khilafu kwamba Maryam awe mtume. Hiyo khilafu kidogo naomba tufahamu.
Al-Imam Ibn Hazm al-Dhahiri anasema kwani mtume ni nani? Rajulun insanun dhakar uhiya ilayhi bi shar'in wa lam yu'mar bi tablighi. Lazima awe ni mwanadamu, hakuna mtume majini. Mtume ni mwanadamu na malaika, mwanadamu na malaika peke yake, si ndio hivyo? Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas. Tayib, kwa hivyo lazima awe ni tuache na malaika, lazima awe mwanadamu, sawa. Na mwanadamu anapotumwa, mtume anapotumwa anakuwa ni ursila ila thaqalain aljinn wal ins. Kwa Muhammad sallama ni mtume wa wanadamu na majini. Isa ni mtume wa wanadamu na majini wa zama hizo, wa kadha. Tumeelewana? Kwa hiyo mtume ni nani? Ni insani. Insani tunatoa jini, kwa hakuna mnyama ambaye ni mtume, lazima awe ni insani. Alafu dhakar, kwa maana hakuna mwanamke. Hii neno dhakar ameipinga Ibn Hazm na wafuasi wake, amesema ni insani, dhakar au untha. Hata mwanamke anaweza kuwa nani? Kuwa mtume, lakini anaweza kuwa ni nabii, sio rasul. Yeye anavyosema anaweza kuwa ni nabii lakini sio rasul. Kuna tofauti baina ya nabii wa rasul. Kwa hiyo anasema nabii anaweza kuwa mwanamke. Ushahidi Maryam. Okay, ushahidi wa Qur'ani, fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasuli rabbiki liahaba laka ghulaman zakiya. Mimi ni rasul. Jibril alipokuwa ni Jibril alikuwa. Jibril alipokuwa anamwendea bwana mtume, au mtume alikuwa anasemaje? Atani rasulu rabbi, ambaye ni Jibril alayhi salatu wasallam. Maneno haya hayo Jibril anamwambia nani? Maryam, ana rasulu rabbik. Kwa Ibn Hazmi akaganda hapo wala hatoki. Tumeelewana sije?
Akaganda Maryam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kauli ya jamahir ya ahli alilm, ukitaka kusoma haya soma katika kitabu chake al-Imam Ibn Hazm, utaona ameyataja. Kwa hivyo baadhi ya wanawachuoni wengi hawajakubaliana na hilo swala, lakini hadha ijtihadu alim, ijtihad alim warajih, kwamba hakuna mtume mwanamke. Na irsal ya huyu Jibrail alayhi salatu kwa Maryam alitumwa kwa kazi maalum, nayo ni kwamba inna ana rasulu rabbika liahaba laki ghulaman zakiya. Bas ndio kazi aliyokwenda kumwambia. Fa lam yunzil ilayhi wahyan, hakumtumia wahi wala hakumtumia chochote. Kwa rajih kwamba sio mtume, lakini Ibn Hazm ameganda katika hiyo nukta, na tunafahamu wale ni dhahiria, dhahiria, yani kitu kilichosemwa ni hivyo hivyo, hakina maana, hivyo hivyo alivyosema ndio hivyo maana yake, hawaangalii maana. Tumeelewana sisi eh? Sisi tulikuwa tunazungumzia nini? Shehe amenitoa katika mada. Kwa hiyo khariq al-ada ni jambo ambalo likitokea kwa mtume ni muujiza, likitokea kwa asiyekuwa mtume ni ambaye ni mtu mwema ni karama, na likitokea kwa mtu ambaye ni kafir au fasik ni mazingaombwe. Tayeb. Wa akhiran, mwisho kabisa katika darsa ya leo katika kitabu hichi, huu ni ushahidi wa wazi kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa hawapingi karamatu al-awliya, lakini kuna tofauti baina al-awliya, awliya ar-Rahman na awliya ash-shaytan. Alafu kuna tofauti baina ya karamatu al-awliya na khurafatu al-awliya. Kuna khurafat na kuna karamat. Karamati zipo, mawali wa Allah wako mpaka leo, na unaweza mtu akawa ni wali wa Allah akajulikana na mwingine hajulikani. Inawezekana watu wakamjua kwamba ni wali wa Allah subhana, na inawezekana watu wasimjue. Inawezekana mwenyewe asijijue, mwenyewe asijue kwamba yeye ni katika mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukitaka ufikie daraja la wali, ni wazi tu, kullu man kana lillahi taqiyan kana lahu waliyan, kila atakayekuwa mtu ana takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyoenda kuwa ni wali. Mfano Uwaisun al-Qarni, huyu ni tabi'i, sio sahaba. Uwaisun al-Qarni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishamuelezea huyu Uwaisun al-Qarni, rajulun min al-Yaman, da'watuhu mustajaba, dua yake Allah anaikubali. Umar ikawa anauliza kila watu waliotoka Yemen, anasema afikum Uwaisun al-Qarni, yupo jamaa anaitwa Uwais al-Qarni hapa yuko? Kila anakuja Yemen mpaka akakutana naye, akamwambia ud'u Allah li fa inni sami'tu rasula kadha wa kadha. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa ni wali mwenyewe hajijui, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja sababu aliyoitaja fa innahu birrun li ummih, sababu ya kukubaliwa dua yake kwamba ni mwema kwa mama yake. Basi hakuna sababu nyingine, ni mtu mwema kwa mzee wake, kwa mama yake. Wazee wote baba na mama, lakini mama ni zaidi. Kwa hiyo ile kwamba bwana nimeswali Makka, ile ni khurafati, sio karamatul auliya. Wewe ni mvivu, hutaki kuswali, unatudanganya. Hakuna kuswali Makka ukajitia kwamba swali hapa na sisi tunakuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda vitani Tabuk, alikuwa anaswali, anakuja kuswali Madina au Maka. Yaani wewe ni wali kutoka kuliko Mtume? Mtume hajui kwamba swala ya sehemu nyingine, swala ya sehemu nyingine zote duniani zenye thawabu, zenye daraja ni swala sehemu hizo. Misikiti yote iliyobakia duniani sawa sawa, isipokuwa mitatu tu: Masjid al-Haram Makkah, Masjid al-Madina na Baitullah al-Maqdis. Mtume anakwenda Tabuk. Tabuk ni mbali, anaswali huko huko. Hawezi Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema nikaswali Makka alafu narudi uje uweze wewe hapa. Muongo mkubwa. Hakuna kuswali Makka, tuswali wote hapa hapa tukuone. Hawaswali wengine, waongo tu.